Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Rais Xi Jinping wa China ambaye kwa muda mrefu amekuwa akitilia maanani sana kuhifadhi urithi wa kitamaduni na mabaki ya kihistoria huku akihimiza maendeleo ya siku za usoni. Alitoa mchango muhimu katika kuokoa eneo la mabaki ya kihistoria la Wanshouyan zaidi ya miongo miwili iliyopita. Mapambano ya mambo ya ndani ya awali zaidi ya China yalikamilishwa takriban miaka 40,000 iliyopita katika eneo la Wanshouyan katika mji wa Sanming la mkoa wa Fujian, ambapo binadamu wa kale waliishi kwa miaka 185,000. Hata hivyo, shughuli za uchimbaji huenda ziliharibu eneo hilo muhimu la kiikolojia zaidi ya miaka 20 iliyopita. Mtafiti wa makumbusho ya Fujian, Chen Ziwen, ambaye alikuwa mshiriki wa timu ya wanaikolojia ya Wanshouyan, alipewa kazi maalum, yaani kuthibitisha thamani ya mabaki ya kitamaduni ya Wanshouyan ndani ya mwezi mmoja. Vinginevyo, mlima ungelipuliwa kwa uchimbaji wa madini na eneo hilo lisingekuwepo tena. Ugunduzi wa eneo hilo la Wanshouyan unapendekeza shughuli za kale za binadamu zilizoanzia takriban miaka 185 iliyopita. Wanshouyan ndiyo sehemu kongwe zaidi ya makazi ya kale za zama za mawe inayopatikana huko Fujian hadi sasa. Kwa hiyo hapakuwa na muda wa kupoteza kwa Chen na wenzake kuchunguza eneo hilo. Huku wakikimbizana na wakati, ripoti ya dharura ilitumwa kwa serikali ya mkoa. Kwa maagizo yake, Xi Jinping aliyekuwa naibu mkuu wa mkoa wa Fujian kwa wakati huo aliweka wazi kwamba mabaki ya Wanshouyan ni ugunduzi wa kwanza muhimu wa eneo la kale la kihistoria katika mkoa wa Fujian na pia mabaki muhimu na adimu ya historia katika ngazi ya kitaifa ambayo lazima yashughulikiwe kwa uangalifu na kulindwa ipasavyo. Wakati wa kuchunguza eneo hilo, Chen na timu mzima ya ekolojia walifanya kazi chini ya shinikizo kubwa hadi walipata ushahidi muhimu wa kiikolojia mita 1.7 chini ya ardhi, ikiwa ni pamoja na ardhi ya mawe na mifereji ya maji. Mara tu walipopata mabaki kwenye eneo hilo, timu ya wanaikolojia iliyapeleka kwa mwanaikolojia mkuu Jia Lanpo mjini Beijing kwa uthibitisho. Wakati huo, watu wanaosimamia kampuni ya Sanming uchimbaji wa chuma walikuwa kwenye shinikizo pia, kwani walikuwa wamepata haki ya uchimbaji madini katika miaka ya 1970 kwa sababu Wanshouyan ni eneo tajiri kwa chokaa, nyenzo muhimu ya kutengeneza chuma. Maagizo ya Xi yaliliokoa eneo la Wanshouyan mwanzoni mwa mwaka 2000, lakini kampuni ya chuma ya Sanming ilikuwa daima akilini mwake pia. Baadaye Xi alitembelea kampuni hiyo ili kujua hali yake na kuhimiza kiwanda chake kufuata njia ya maendeleo endelevu kupitia uvumbuzi wa kisayansi na kiteknolojia pamoja na kupunguza matumizi ya nishati. Katika mawazo ya Xi, mabaki ya kitamaduni na urithi wa kitamaduni hubeba jeni na damu ya taifa la China na ni rasilimali isiyoweza kurejeshwa na isiyoweza kubadilishwa ya ustaarabu wa China. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri. Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.